Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ujumbe umeshafika, sisi kilichobakia ni kufuata na kutendea kazi. Cha msingi ni kwamba Sheikh amezungumza ni mengi, na huenda mengine umeshika, mengine hujashika. Okay, kuna kitu kimoja ambacho muhimu sana Waislamu ningependa nikizungumzie. Kitu gani hiki? Hakiko kwenye msikiti Amani peke yake, kiko misikiti yote ya Mombasa kwa jumla, na kitu kipo kwa sababu ya uwepo wa yale mambo ambayo kweli yanatendeka. Kitu gani? Sahihi, hakuna njia ambayo inaonekana chafu kama njia ya dawa. Kweli Waislamu wangu, tuseme ni kweli, ni kweli Waislamu ni urongo? Si kwamba inakuwa nchafu kwa sababu dawa ni chafu, kwa sababu ya baadhi ya maduati waliochefua nini? Waliochefua dawa. Na ukweli kuna baadhi ya maduati wamechefua dawa. Kwa mfano aliyozungumzia Sheikh wangu kwamba tunahitajia uwazi, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mimi usapoti sana mtu anapoingia katika msikiti mahali popote akisimama, Waislamu kuna kadha wa kadha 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 kadha, kisha baadaye akawaingiza motoni ili muingie peponi, fanyeni hivi, kisha mkaondoka na kirundo cha pesa kaenda nacho. Ufurahia sana Waislamu wanaposimama akasema, hebu tubainishie, kwa sababu ndio Uislamu. Unalolisema tubainishie, si kwamba ni haramu kuchangisha, lakini kitu muhimu uwazi na unalolitenda iwe ni kweli. Kwa sababu siku moja Sheikh wangu Abu Luqman ni khatibu wa Masjid Islamic Mikindani, alitembelewa na mmoja katika wahadhiri. Akifika pale akaelezea matatizo, akasema Nyeri kuna sheikh imamu wa msikiti ameokoka, amertadishwa, alis kadhalika na mke wake. Sisi tumepigiwa simu tupeleke dawa huko. Mambo nafikiri upita misikiti mingi. Tumeitwa tufikisha wapi? Huko dawa. Kwa hivyo Waislamu tunaomba tupate usafiri, tunataka 30,000 hapa zitoke. Basi Waislamu kwa sababu ni wapenda kheri, mashallah, zikachangwa 30,000 baba. Sasa zishachangwa pesa, kwa kuwa Waislamu ni watu wanapenda uwazi. Sasa Sheikh, wallahi sisi uliotuelezea ni jambo zito na tunafaa tulitekeleze. Tunaomba mwanzo tupate mawasiliano, utuelezee, kwa sababu kuna jamaa mmoja ambaye anatoka wapi? Anatoka Nyeri. Tuelezee ni msikiti gani Nyeri? Ataja Masjidi Huda. Yule jamaa asema Nyeri haina msikiti unaitwa Masjidi Huda, hakuna. La kwanza. Pili, wacha niende simu. Akapigiwa kadhi wa Nyeri, kuna habari kadha wa kadha, hebu confirm. Ni chini dakika 5 nita confirm. Misikiti ya Nyeri sio mingi. Simu zikapigwa, jamaa anasema hakuna story kama hiyo huku. Pale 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 simu imewekwa loudspeaker msikitini. Amefanyaje? Tuna confirm. Baada ya kupata kwamba sasa ambao alikuwa anazungumza ni uongo, shehe, pesa imechangwa itaingia katika hazina ya msikiti, shika njia uende zako, ndiyo salama, kwa sababu umedanganya Uislamu na umwizi, labda kungefanywa lingine. Kama Waislamu wanafanya vitu kama hivyo, muonaje ingelikuwa tumefikia wapi? Waislamu ingelikuwa tumefikia wapi? Kwa sababu leo atakuja mtu kama mimi, nimevaa kanzu, nafunga kilemba, alhamdulillah, ndevu, nitazungumza yaonekane mazuri, kwa kuwa hakuna mtu atataja aya iwe haitozungumza uzuri, hakuna mtu atataja hadithi iwe haitozungumza uzuri. Lakini je, umeconfirm? Ndio maana confirm, umeconfirm, umehakikisha ni kweli. Ikiwa si kweli, kwa nini umefanya? Na yamefanyika misikiti yetu, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, naendelea. Sasa sisi ni watu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu haingii kwenye shimo katika njia mara ngapi? Mara mbili. Si uingia mara ngapi? Sasa sisi Waislamu kama kina nani? Unaona? Ndio maana katika nguzo zetu katika kutekeleza harakati hii tumeweka kile Huko ni kureform, kutafuta njia ya kureform. Lakini isitoshe pia hutokea akazuiliwa kweli mtu ambaye analozungumza ni kweli, lakini hakusimami Muislamu akasema tunataka kukonfirm akahakikisha ni kweli ili aweze kufanya nini? Kusaidika. Kwa sababu tunasema ikiwa dai anafanya makosa, si sababu ya dawa kutofanya nini? Kutofanyika. Kwa sababu hii ni asili ya usafi, ni asili ya kitu ambacho ni safi cha dawa. Na hiki kitu cha dawa kina nafasi katika Uislamu ya kuchangishiwa ndani ya makundi manane ambayo nafaa kutolewa sadaka, kutolewa zaka katika Uislamu ni wa fi sabilillah. Wa fi sabilillah katika njia zote, iwe ni jihadi, iwe ni kufikisha maneno ya Mungu, yote ni fi sabilillah. Lakini cha msingi tushajua kwamba sasa kuna vijana ambao huzunguka kwa njia ambazo sivyo. Hebu tujaribu kufanya kuconfirm ili tuweze kureform kabla hatuja inform. Unaona? Mfano mwingine katika harakati ambazo tunazifanya sisi, tunafanya darasa msikitini, tunatoka nje ya viwanja na kama alivyoelezea Sheikh katika hizo sehemu ambazo tunaenda. Lakini ndani ya dawa ambayo tunafanya kuna mambo ambayo yamejitokeza sio mazuri, tutawakumbusha. Ikiwa si mimi, ikiwa si wewe, juzi mamako ama dadako aliangushwa hadharani kwa sababu ya kutaka kuuzwa nini? Dawa. Ndio Uislamu. Ndio tunajua hili ni kosa, baadaye tunafanya nini? Tuna reform. Ni kosa, si kwamba dawa ya sunna ni kosa mtu kutumia, lakini kwa njia gani? Kwa mafunzo gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Labda kisa ambacho kimetokea kabla Ramadhani. Mimi huwa nafikiri tulikuja tukazungumzia mambo mengi hapa, kisha baadaye tukatangaza sehemu ambayo tunafanya ruqya hapa. Alhamdulillah, watu wengi wamekuja, wamesaidika, waliosaidika kwa uwezo wa Allah na ambao hawakupata msaada ilikuwa si juu yetu labda, kwa sababu mpaka Mungu atie taufiki kwenye kisomo kama kile. Alisi kadhalika. Lakini kwa mfano huo, kuna ndugu yetu Muhammad Said, nafikiri ni muhadhiri ambaye mnamuelewa hapa, jirani yetu, ni tuko naye katika ili kundi. Alipigiwa simu na mama mwingine hapa Likoni, anaambiwa binti yangu ni mgonjwa, tunaomba uje mpate nafasi ya kumfanyia ruqya. Basi tukamwambia ruqya, madhali tunataka tukuje kwako, utatusimamia tikiti, ila kulingana na tatizo la mwanao toa pesa ya dawa. Sawa, shilingi ngapi? Shilingi 9,000 dawa ambazo atatumia. Sawa, akatuma pesa. Lakini baada ya dakika za kuhesabu, aliyezungumza naye alikuwa ni bwana. Baada ya dakika za kuhesabu, mama anasema la, mimi nilikuwa sitaki huyo, kuna Sheikh Sharifu amekuja kutoka Tanzania, ndio ninayemtaka. Basi akapigiwa Ustadh Muhammad, bwana ustadh, mama amekataa, yani mkewe mamake amekataa. Kwa hivyo pesa itabidi uregeshe. Tukamwambia dawa, pesa tushainunua dawa, itabidi kwa gharama ambayo tumefanya ile kazi tutakatiana kilichobakia fanyeje, tukuregeshee, kwa sababu tayari umetufanyisha kazi na tukafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, Muhammad Saidi akatafuta namba ya yule anakusudiwa katika masharifu, sababu pia Tanzania kuna masharifu, si Lamu peke yake. Subhanallah. Hatari ni hatari, kwa sababu kutumia title hii kwa sababu ya manufaa yako sio mahali pake. Yeah. Lazima uthibitishe. Alikadhalika. Sasa akatafutwa jamaa, akifika pale akamwambia mwanzo Muhammad yuko naye, kwa sababu watu wameungana kwenye dawa, sio? Kwa hivyo unajua kwamba huyu ni dai, lakini mambo yake kama yake ni yake, lakini nimeambiwa nifanyeje? Nimpeleke. Akifika pale anaambiwa, akaelezewa tatizo la msichana, akasema kulingana na hali yake itabidi tumfanyie tiba mbadala. Sasa hii tiba mbadala ni gani badala ya tiba ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa kwa kuwa tiba yake ni mbadala na matatizo aliyokuwa nayo, tunataka 100,000. Tunataka 100,000. Haya, lakini si pesa zipo na mama ashasema. Basi mama akishasema pesa ikatolewa, shekhe. Wallahi billahi, pesa ikatolewa 100,000 kwa bwana. Sasa madhali tushapata hii pesa, wacha tukaandae madawa kesho, fanyeje? Tufanye shughuli. Huyo Sharifu kasha jina lake, kaingia mitini. Sharifu kaingia mitini na 100,000, huku Amemsukuma Muislamu mwenzake kwa shilingi elfu ngapi? 9 ama 10. Umenielewa vizuri? Mwanzo tatizo ambalo tuko nalo sisi hususan Mombasa, umuman Kenya nzima na ulimwengu mzima, mtu ambaye ni jirani yako, mtu ambaye uko karibu naye, kumwamini ni ngumu kuliko wa mbali, na ndio maana ukimwi mnadanganywa. Hivi sasa hivi watu huamini kwamba hapa Mombasa hakuna madai kuliko wapi? Tanzania. Lakini wanasahau kwamba watu wanatoka Tanzania kuja Mahdi South kufanya nini? Kusoma. Wakirudi kule wanapeleka ujumbe wa Allah. Nini? Hasadi sisi wenyewe kwa wenyewe, chuki sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini wewe unaonaje sasa hivi tukikwambia kwa mfano, unajua huyu kijana ukimtaka umtafute upate, nenda msikiti wa Wahero utampata.